Yo, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media. Karibu tujuzane stori mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na sasa hivi moja kati ya stori kubwa sana ambayo ina take headline kwenye mitandao mbalimbali ni swala zima la mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa urembo ambaye wengi tunamfahamu kama Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ni ex girlfriend wa DiamondPlatnumz ambaye ameweza kuzaa naye mtoto mmoja ambaye wengi tunamfahamu kama Dylan, lakini pia na mtoto mwingine ambaye amezaa na Majizo. Sasa hii ndio moja kati ya vitu ambavyo vimetokea watu kumwataki sasa hivi kupitia mtandao wa Instagram baada ya clip ambayo imemuonyesha akionekana yupo airport na mchezaji wa timu ya Yanga ambaye wengi tunamfahamu kama Aziz Ki, na zilianza kusambaa picha mtandaoni watu wakisema kwamba hawa watu inawezekana wapo kwenye mahusiano, lakini wengine wakawa wanakataa. Sasa moja kati ya clip ambayo sasa hivi ina trend kwenye mitandao ni ile ambayo inamuonyesha Aziz Ki akiwa anatokea pale airport, uwanja wa ndege pale, lakini anaonekana ameongozana na Hamisa Mobetto. Lakini baada ya Hamisa Mobetto kuona watu wanamrekodi akamkataa mwamba, akapita zake kulia na nini na nini, vitu kama hivyo hapo. Sasa watu wakawa na comment nyingi sana kusema kwamba Aziz Ki, inabidi uwe makini sana na wewe mwanamke, kwa sababu Hamisa Mobetto design kama mchumia tumbo hivi, yani yeye kwake pesa ndo kila kitu, yani aangalii lolote. Kwa hiyo muda wote saa yote, yani lolote linaweza katokea. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Hamisa Mobetto yupo kwenye mahusiano na Aziz Ki, lakini watu tafsiri yake wanaitafsiri kwa tofauti zaidi na kusema kwamba Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anapenda sana pesa. Kwa hiyo kama kudeti na Azizi, sio kwamba yupo naye kwenye mapenzi, yani anampenda, no, yupo kimaslahi. Kwa sababu last time tuliona namna ambavyo Hamisa Mobetto alikuwa kwenye mahusiano na mwamba kutoka nchini Nigeria ambaye alikuja mpaka Bongo, anafahamika kama Kevin Sowax, na penzi lao lilikuwa hatari sana, lakini pia jamaa aliweza kufikishwa mpaka nyumbani kwa kina Hamisa Mobetto na aliweza kutambulishwa, tukaambiwa kwamba kuna ndoa, lakini mwisho wa siku ndoa ikayayuka. Na juzi kati pia Mwijaku DC wa Instagram aliweza kufunguka mengi sana kusema kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi amerudiana, yupo kwenye penzi zito na Fred Vunjabei. Na Fred Vunjabei pia moja kati ya watu ambao walishawahi kudate na Hamisa Mobetto, lakini sasa hivi DC wa Instagram wanasema penzi lao limerudi. Sasa nini ambacho kimetokea mpaka Hamisa tena anaonekana yupo na Aziz Ki? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeleta sintofahamu kubwa sana, na watu wamekuwa wakimshambulia, watu wameenda mbali zaidi na kumuita majina ambayo yasiyofaa, kusema kwamba labda pengine yupo kwa ajili ya kujiuza, lakini anachokifanya sio kitu kizuri kwa sababu ni mtu ambaye maarufu na yupo na heshima kubwa sana. Kwa hiyo mambo mengine ambayo anayafanya Hamisa Mobetto ni vitu ambavyo vinamchafulia status yake, kwa sababu yeye ni maarufu na ukiangalia tayari na watoto na nini, so kubadilisha badilisha wanaume ni kitu ambacho kwa nafasi ambayo yuko nayo Hamisa Mobetto ni vitu ambavyo anavifanya muda mwingine ni kama anajipotezea heshima yake. Kwa hiyo watu wanamshambulia sasa hivi kupitia Instagram account yake, lakini mpaka mwenyewe sasa hivi bado hajazungumza jambo lolote, na hiko ndo kitu ambacho kinaendelea kutrend sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kama bado hujasubscribe, ni kombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama kengele chini ya video hii, itakusaidia kupata update zetu pindi pale sisi tunapoweka.